Sasa hivi vitunguu vimechukua muda gani?
Hivi vitunguu mkuu vinachukua ni miezi 3.
Ndio.
Kwa kuviandaa mpaka kuja kuvivuna ni miezi 3. Na uzuri kwenye wilaya yetu ya Kisarawe vitunguu vinalimwa sana sana kata ya Marumbo.
Marumbo.
Marumbo pale kuna kikundi cha vijana wako pale nyuma ya ofisi ya kata wanafanya kilimo cha bustani cha mazao mbalimbali ikiwemo na vitunguu.
Sasa kwa mfano hayo matuta matatu yanagharimu shilingi ngapi mpaka kufikia hapo? Roughly.
Matuta matatu roughly mkuu tunaweza tukayaweka ni kama kwenye laki, tuseme ni 100,000 tu
Hapa mpaka hiyo hivi. Kwa hiyo unaona sasa tukiandaa milioni 1 tayari tunawezesha vijana wengi sana kilimo.
Sana.
Na sisi Kisarawe kwa kanda ya mashariki ndo tunaongoza maeneo ya kilimo.
Ya kilimo.
Kwa hiyo sasa mimi nielekeze tuwe na mashamba ya mfano kwa vijana ambao wako tayari kulima.
Sawa.
Tukisema kwa mfano Marumbo tuseme tutenge milioni 5 tu kwa kulima vitunguu. Tayari tunakomboa vijana.
Vijana tunawakomboa.
Kwa hiyo tuwe mfano.
Wilaya kama zile ambazo ni paonia kwenye vitunguu kama Karatu. Milioni 5 ni eka moja.
Haya, hili hapa lina muda gani hili hapa nyanya nani pilipili hoho?
Na yenyewe ni siku hizo hizo.
Ngapi?
Siku 90 tu.
Siku 90.
Unakuwa Ya tuseme ni chini ya siku 75 Unakuwa umevuna.
unavuna. kurudi chini.
Kwa mazao mengi ya bustani hayaendi zaidi ya miezi 3.
Kwa hiyo sisi
Na hivi ndio sehemu ambayo vijana wanaweza wakafanya hii kilimo cha bustani kwa maana kijana anataka hela ya chapu chapu.
Ya haraka haraka.
Sasa ukisema umweke kwenye korosho atakuwa mvumilivu.
Korosho miaka 3 ni nani atakafanya hivyo?
Bustani.
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Kazi ni nzuri. Sasa kwa sababu kama nane nane tunafanya kila mwaka, sisi Kisarawe tunapata mvua mara mbili kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa hiyo sasa kama ni miezi 3, ina maana sisi tunaweza tukawa na kilimo kwa mwaka mara 3 au mara 4.
Kweli.
Si miezi 12. Na tuna mabonde mengi sana.
Kweli.
Mabonde mengi sana. Ukienda pale Kimani nimeona lile libonde lote kule TFF unaenda mpaka Kimani sekondari. Kule pembeni tuweke vijana kila sehemu kwenye kata tuweke vijana.
Sawa, tumepokea.
Kwenye
Kwa sasa hivi kimekuwa kilimo kizuri sana kwa sababu kuna viwanda vimefunguliwa vya kusindika pilipili Dar es Salaam. Kwa hiyo vinahitaji malighafi kubwa sana ya pilipili.
Unaona sasa?
Kuna akina Dabaga nao wanatengeneza pilipili, kuna wanaopaki kwenye chupa.
Na huwezi kula nyama bila pilipili.
Kwa hiyo pilipili nyingi zinatoka Kisarawe.
Si ndio Mheshimiwa Dasi? Tengeneza nyama mbuzi, nyama ng'ombe, nyama kuku. Ehe, na hii hapa inachukua muda gani?
Zote ni chini siku 75.
75.
Ya bustani. Na hii ni ngogwe.
Ndio.
Ngogwe nyanya chungu hizi. Na keni kilimo ni miongoni mwa mazao ya bustani ambayo na yenyewe sokoni anafanya vizuri, ana uhitaji mkubwa sana.
Safi sana.
Kwa vijana wa kilimo bado.
Haya, angalia biringanya hapa.
Biringanya nazo vile vile.
Ile siku 75.
Chini ya siku 75.
Chini ya siku 75. Ina maana miezi 2 unavuna. Ina maana sisi Kisarawe tunaweza tukaendea kilimo cha vijana. Kwa mwaka tuseme tunavuna mara 5.
Ni kweli.
Inawezekana.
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 Sasa na matrekta tunayo. Kwa hiyo tukirudi sasa tujitahidi sasa tutenge budget kupitia halmashauri, idara ya kilimo kwamba kwa kata 17, kata 10 mpaka 8 tuwe na kilimo cha vijana.
Sawa.
Ambayo sisi tunawatafutia masoko.
Sawa.
Tunauza kutoka Kisarawe kwenda airport kilomita 15, kwenda Posta kilomita 28, 29. Kwa hiyo ni biashara nzuri mno na mwendo kasi hii hapo imekuja hadi hapo Gongo la Mboto. Kwa hiyo tujitahidi tuwe na mifano kwa vijana, kwa sababu mimi napenda sana, unajua kijana akiwezeshwa, kijana ndo anaweza kuanzisha familia. Kwa hiyo akiwa na uchumi mzuri tutawasaidia vijana wenzetu. Na nyinyi ni wataalamu, mna ujuzi, mna uzoefu, kama hata mafunzo mpate zaidi ya kilimo, lakini na sisi tuwe na mashamba ya mfano ya halmashauri kama Kisarawe. Tujitahidi sasa tuanze. Tatizo sisi tunaongea sana, unajua. Na mihogo unaona inavyostawi, Zimeshaiva hizi.
Ndege wameanza kuzidonoa sasa.
Ndege wameanza kuzidonoa.
Ndege. Kisha kwa jana kidogo. Jana limwagilia asubuhi.
Na hizi bamia zinachukua muda gani?
Bamia nazo ni vile vile.
Mimi ni mpenzi mkubwa sana wa bamia.
Sasa hizi zitakiwa zivunwe nazo, sema tumeziacha kwa ajili ya Bwana.
Zimeshakomaa.
Yaani zenyewe takiwa nazivuna zikiwa teke.
Na hizi ndizo dengu.
Hii ni choroko.
Choroko.
Hili ni mojawapo ya zao la stakabadhi ghalani miongoni mwa yale mazao matatu. Kwa tuna ufuta, tuna mbaazi na hii choroko nayo ametuongezea.
Okay. Hizi nani?
Kunde.
Kunde.
Kunde zinalimwa sana Msanga na Viingo.
Na dororo tuliendaga niliziona.
Ndio maeneo yote.
Na hizi sukuma wiki.
Hii ni cauliflower.
Cauliflower. Inatoka kama cabbage.
Ni jamii ya cabbage.
Okay. Ndugu zangu, tuko kwenye eneo la halmashauri ya Kisarawe. Niko na wataalamu mashuhuri na Mheshimiwa Dasi. Ukisikia wataalamu wa kilimo na mifugo ni hawa kutoka Kisarawe. Wana elimu, wana ujuzi kama unavyoona mazao yalivyo. Nakaribisha wananchi wote kanda ya mashariki kupitia halmashauri ya Kisarawe waje Nane Nane waone mambo mazuri, mambo makubwa. Kuanzia tarehe 1 kutakuwa na uzinduzi, na leo tuna kamati ambayo inaundwa na mikoa mitatu. Mkoa wa Tanga ambao kuna Mheshimiwa Balozi Matilda, mkoa wa Morogoro kuna kaka yangu ndugu yangu Mheshimiwa Bakari Malima, lakini mkoa wa Pwani tuna Ali Haja Bakari Kunenge. Na Dar es Salaam ndugu yangu mwalimu lecture mashuhuri duniani Albert Chalamila. Leo tuko hapa Morogoro kwa ajili ya kuangalia maandalizi yamefikaje. Naomba niwaambie ndugu wananchi, ni maandalizi makubwa mazuri yanayovutia wafugaji wa ng'ombe, kuku, nguruwe, sungura, bata, mbuzi, kila aina ya mnyama, mazao ya aina yote na mazuri yenye viwango vya hali ya juu yanapatikana kanda ya mashariki. Karibu jumuike nasi kwenye haya maonyesho. Kwa hiyo hapa nipo naangalia maandalizi mazuri, nipo na madaktari wetu kutoka halmashauri. Namuona Dr. Kashani naye anaingia, mtaalamu wa wanyama, akiangalia ng'ombe hivi anasema huyu anauma UTI, piga sindano. Kwa hiyo ukitaka ng'ombe wako atibiwe, akimwangalia huyu anaingia Dr. Kashani, akimwangalia ng'ombe pap, asema mkuu, huyu anauma UTI. Hata ng'ombe wana UTI, anapigwa sindano. Na ndio maana Kisarawe tumeendelea kuwa wafugaji bora kwa muda gani sasa? Miaka mingapi? Miaka 6. Halmashauri ya Kisarawe ndio ina ng'ombe wanono, huwa anapenda kutumia ng'ombe wenye hipsi. Ndo wilaya yenye mbuzi wanono. Sisi tuna ng'ombe wa kienyeji ana kilo 1551. Tafuta halmashauri zote uweze ukaipata ni Kisarawe. Ndio maana tunasema sisi ndo wafugaji bora na tutaendelea kuwa wafugaji bora. Sisi tunataka Kisarawe kila kitu tuwe wa kwanza. Kama unabisha, jumuika nasi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 tutakuwepo hapa. Niwakaribisha wafanya biashara mikoa mingine yote, njooni kanda ya mashariki, bampa tu bampa.